Sifu Yesu Kristo. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati, na asili yake ndio hiyo hiyo kwamba ni mwema. Yeye ana wema wote. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa zawadi mbalimbali anazotujalia na zawadi za maisha. Baba Paroko wa Mwenge ameniambia nitambulishe wageni. Sasa sijui nianzeje kutambulisha, lakini mimi naomba nitambulishe wageni kwa ujumla, lakini watu wachache tu nataka niwatambulishe kwa namna ya pekee, na hao ninaotaka kutambulisha, mgeni wetu mmoja ni Mwashamu Askofu John Ndimo wa Jimbo Katoliki la Mbinga ambaye yuko pamoja nasi hapa. Mwingine na sijui nitambulishe jinsi ya kutambulisha watu, lakini basi nitambulishe, namuona Baba Patrick. Kabla hiyo nimtambulishe makamu wa askofu Vika General wa Askofu Lazaro Vitalis Msimbe wa Jimbo Katoliki la Morogoro ambaye yuko pamoja nasi hapa, naye namuona kule. Huyo ni Baba Patrick Kwembe. Huyo naomba asimame kwanza, bado kidogo baba umekaa mapema. Huyu padri makamu wa askofu wa jimbo la Morogoro ni classmate wetu sisi watatu wote hapa. Classmate. Tumepandishwa naye mwaka mmoja, na kwa maana hiyo yeye pia anafanya miaka 25 ya upadirisho wake mwaka huu. Baba Askofu sikutaka nimsimamishe tena wala sikutaka asimame, lakini basi niseme pia ambalo aliniambia ni siri, na mimi naomba liwe siri kwamba tarehe hii ya leo, tarehe 21 mwezi Juni miaka 34 iliyopita alipadrishwa pia, alipata upadrisho. Kwa hiyo usitangaze tangaze. Lakini basi tunapaswa tumshangilie Mungu, tumshukuru Mungu pamoja na hilo kwa hayo ambayo ameyatenda. Pia naona mapadri wa jimbo sasa niwasimamishe kwa ujumla jumla. Naomba niwasimamishe mapadri kwanza huku mapadri wa jimbo la Morogoro ambao wamekuja hapa wageni kumsherehekea baba askofu wao walioko hapo, ukimwacha Vika General ambaye nimeshamsimamisha, naombeni msimame kwa ujumla wenu. Alafu katika hao waliosimama, naomba kwa namna pekee Baba Roko aje karibu nami hapa. Baba Liston Roko ambaye ndiyo mhubiri wetu leo, napenda nimesema aje karibu nami hapo. Umeona amevaa vazi linalofanana na sisi kwa sababu ni mhubiri, vazi la Salvatoriani. Yeye yuko mwaka mmoja tu nyuma yetu na ni padri wa jimbo la Morogoro. Ningependa sio tu kumtambulisha kwamba yuko baraza la maaskofu hapo, anafanya kazi baraza la maaskofu, sio tu kumtambulisha lakini kumshukuru. Kuna wakati mwingi sana huwa tunawashukuru watu mbalimbali, unasahau kumshukuru mhubiri wako. Namshukuru kwa neno alilotushirikisha na vizuri kabisa, na asante sana. Asante sana. Yeye mwakani tutaenda Na nikishatoka kwa mapadri wa jimbo la Morogoro, naomba pia nimtambulishe katibu wa Umoja wa Wakuu wa Mashirika ya Kitawa Wanaume, ARSA, Religious Superiors Association of in Tanzania, ambaye yuko pamoja nasi hapa, ambaye ni Padri Israel Koka. Yeye ni wa shirika la Camillian, amewakilisha watawa wanaume wote naamini, lakini basi wengine walioko hapa wamejiwakilisha wao. Naomba nikiwa naenda kwa umuhimu mkubwa kabisa, naomba niseme kwa umuhimu mkubwa kabisa, na ndio maana nakwenda hivi kwa umuhimu mkubwa kabisa, nimsimamishe padri aliyekuwa paroko wa parokia hii siku ile ya tarehe 21 mwezi Juni mwaka 1999 tulipopewa upadirisho hapa, naye sio mwingine ni Baba Christian Golish. Naomba baba, huyu baba ndiye aliyeandaa sherehe yote ya upadirisho wetu mwaka ule tulipopadrishwa sisi, na zaidi ya hapo ni kwamba alikuwa mlezi wetu sisi wote hao huko na miungu. Aliwahi kuwa mkubwa wa jumuiya na miungu, alikuwa mlezi wetu huko na miungu, na pamoja naye wana mchango mkubwa sana yeye na paroko wenu wa sasa. Nimejaribu kuangalia coincidence kwamba wakati ule tulipopata upadirisho aliyekuwa paroko ni Padre Christian Golish ambaye yuko hapa, na leo tunafanya miaka 25 ya kumshukuru Mungu na kushangilia kwa hiyo tendo ambalo Mungu ametujalia. Akiwa paroko ni Padre Eugene Reslinski ambaye pia ana mchango mkubwa sana katika malezi yetu kuelekea upadre, akiwa novice master wetu, akiwa mlezi wetu katika jumuiya na miungo, pia aliwahi kuwa mkubwa wa jumuiya na miungo, na leo hii ni paroko tunapomshukuru Mungu. Ningependa kwa namna pekee sana niwashukuru hawa mapadri wawili, Baba Christian Golish na Padre Eugene Reslinski, kwa mchango wao mkubwa katika malezi yetu, maana kwamba walitumika kama chombo cha baraka kutulea na kutufikisha katika daraja ya upadre tulipopewa hiyo mwaka 98. Asante sana. Na basi niseme kwa wengine niwasimamishe mapadri wa shirika la Salvatorian wote walioko hapa. Naona walio wengi ni mapadri wa shirika la Salvatorian ambao wamefika hapa, na kama kuna yeyote mwingine ambaye sijamtaja, nimeambiwa nitambulishe kwa ghafla na bila karatasi. Kwa hiyo nimefanya ninachoweza kwa mapadri wa Benediktini. Unaona mambo yanavyokuja. Naomba niwatambulishe mapadri wa Benediktini ambao pia wameonyesha, wamesaidia sana katika liturujia ya misa hii, ambao wako hapo. Baba, naomba msimame nyinyi wawili. Hapa Benediktini wa Abasia ya Peramiho na yule Benediktini wa Abasia ya Hanga. Asanteni sana mapadri kwa huduma nzuri mliofanya. Na baba paroko amekuja kuninong'oneza hapa, sijatambulisha baraza langu. Sasa sijui vipi, lakini basi nitambulishe. Mmesikia kwamba wanasema tunamtambulisha baba, tunamsherehekea baba Provincial wa Salvatorian Tanzania. Na sasa nimtambulishe makamu wangu. Makamu wangu ni Padri Auson Kamugisha, naye yuko hapa, naomba asimame.
Nafikiri nimewatambulisha wote. Sasa najua kuna nafasi ya kuambiwa nitoe neno. Sasa sijui niseme tu sasa hivi nimalize hapa hapa na msinikaribishe tena kuja kutoa neno. Nimalizie hapa. Nimeshapewa kusimama, basi namaliza. Neno ambalo ninatoa kwa niaba ya ndugu zangu wote wa Jubilei, na hili ni neno la kumshukuru Mungu. Mungu ndiye mpaji wa mema na baraka tele, na anatoa bila sisi kumwomba, bila sisi kumlazimisha, wala bila mastahili yetu. Mungu ndiye anayetupatia uhai, ndiye aliyetupatia zawadi ya wito na baraka nyingine nyingine nyingi. Sisi leo tumefika hapa Mwashamu Baba Askofu Lazaro Msimbe, pendwa na mheshimiwa sana Baba Felix Kisaka, na mimi ndugu yenu nisiyestahili, kumshukuru Mungu kwa mema ambaye ametujalia katika kipindi hiki cha miaka 25 ya huduma katika kanisa. Na tunajua ametujalia sio kwa sababu tunastahili, wala si kwa sababu ya kwamba tulimtendea jambo lolote kwamba anatushukuru, wala si kwa sababu yoyote ile, isipokuwa kwa wema wake ametujalia kuweza kutimiza miaka 25 kwa huduma. Sana sana ametupatia zawadi ya maisha, ametupatia neema na nguvu mbalimbali katika nyakati mbalimbali na tofauti, kwa ambazo zilikuwa sio za tambarare, zilikuwa sio zilizonyooka. Maana zilikuwa kuna mashimo, kuna milima, kuna mabonde, kuna kona, kuna kuzunguka. Kwa hiyo mote humo Mungu ametujalia neema ya kuweza kuendelea na kudumu. Na si kwamba tulikuwa experts, hatukuwa wataalamu sana wa kupita humo mote kwa ustadi na kwa usahihi kabisa kama alivyotaka yeye mwenyewe. Hapa na pale pengine tulikata kona kwa nguvu sana, tukashindwa kuicontrol kona, tukaenda kugonga kwenye ukuta. Kuna sehemu pengine tulikuwa miteremko, tuliteremka kwa kasi zaidi na tukateleza, tukaanguka. Na kuna sehemu mbalimbali nyingine labda milimani tulishindwa kupanda, ikabidi msaada wa neema zake. Kwa hiyo moto humo tumepita si kwa mastahili yetu na si kwamba tunajisifia kuweza kutimiza miaka 25 hiyo. Tumepita kwa sababu Mungu anatupenda. Tumepita kwa sababu Mungu ni mwema na ametujalia haya yote katika miaka 25 kudumu katika wema huu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na sisi tunapenda kuwashukuruni ninyi pia kwa kukubali kuungana nasi kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Baba mhubiri ameongea mambo mengi mazuri kabisa, na nisingependa niongee tena sana kwa sababu yamejitosheleza. Tumepewa zawadi ya ukasisi na ni zawadi ambayo hata malaika hawakuwahi kupewa. Tunapewa wanadamu na tunapewa na mapungufu yetu. Kwa sababu hiyo, tunapomshukuru Mungu pia tunamuomba msamaha. Kama baba mhubiri alivyoeleza vizuri, jubilei ilikuwa inakwenda kwa maana ipi? Ilikuwa sio tu swala la shangwe na kumshukuru Mungu, lakini ilikuwa pia ni sehemu ya kuomba msamaha, ya sehemu ya msamaha. Ilikuwa ni sehemu ya kujitafakari na kujirudi, kuanza upya, yaani kuwa na kuchota nguvu mpya. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu, tunaombeni nyinyi pia muombe pamoja nasi, aendelee kutujalia neema na nguvu, tuanze upya, tudumu, tuendelee vizuri katika wito na zawadi aliyotupatia hii ya ukasisi na maisha. Tuendelee kumtumikia bila kuchoka, Tunawashukuru kwa namna watu mbalimbali kwa namna ambazo wamechangia. Naamini sio tu kwa uwezo wetu pia, na wala sio kwamba Mungu alikuwa anatujalia neema zake na baraka zake kwa sababu ya sala zetu. Hapana. Tunaamini kabisa kuna watu mbalimbali ambao mmechangia kwa kiasi kikubwa mkiwa mnatuombea. Watu mbalimbali mliopo hapa na ambao hampo, ambao hawako hapa, wote tunawashukuruni kwa sala zenu, kwa sababu hizo ndizo ambazo zimetutegemeza. Tunawashukuruni sana kwa sala zenu, na tunaomba mzidi kusali mkituombea, tuweze kuendelea vyema, tuweze kumtumikia Mungu kwa kadiri anavyotutaka, na tutakapoanguka tuinuke. Mhubiri ametuambia kuna kuanguka, lakini kwa ile neema ya Mungu anasema inuka uende zako, ne imani yako imekuponya. Kwa hiyo sala zenu ni muhimu kwetu sisi. Tunaombeni mtuombee, mzidi kutuombea, na sisi tunaombeni neema na baraka tele. Tunawashukuru wote waliochangia kwa namna moja au nyingine kutufundisha, kutuonya, kutusaidia kwa mifano ya maisha yao. Tunawashukuruni tukiwa tumeanzia na ndugu zetu, wazazi wetu walio hai na ambao hawako hai, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wametusaidia kwa namna mbalimbali. Walezi wetu kama nilivyotaja, wawili wako hapa na wale ambao tumesoma nao, wote wamechangia namna mbalimbali katika kutuweka kama tunavyoonekana. Tunamshukuru Mungu kwa yote, na tunawaombeeni nyinyi pia, tunawashukuruni na kuwaombeeni baraka na neema za Mungu ziwe nanyi, nanyi msikome kutuombea sisi pamoja siku zote. Tunaomba tuwe pamoja katika kuanza upya na tuwe pamoja katika kushukuru daima kwa neema na baraka anazotujalia. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.